Kupitia Millard Ayo Updates, sasa hivi kuna taarifa kutoka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, ambapo saa kadhaa zilizopita ilianza kusambaa taarifa ikisema kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amenyang'anywa na bunge gari alilokuwa analitumia au ambalo amekuwa akilitumia kwenye shughuli mbalimbali za kusaidia matibabu ya mbunge na mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu Nairobi, Kenya. Bunge limetoa taarifa yake ambapo ofisi ya bunge imesema kiongozi huyo wa Chadema Freeman Mbowe hajanyang'anywa gari kama ambavyo inapotoshwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kilichotokea ni kwamba gari hilo limerudishwa Tanzania ili dereva wa gari hilo afuate taratibu za kupata kibali cha kusafiri nje ya Tanzania. Ni vyema ieleweke kuwa ni kweli gari lenye namba za usajili STL 4587 aina ya Toyota Prado limetengwa maalum kwa ajili ya kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika kutekeleza majukumu yake ya kikazi na binafsi hapa Tanzania. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni aliomba gari hilo likamhudumia Nairobi, Kenya, ambapo ofisi ya bunge iliridhia ombi hilo na kuomba taratibu zizingatiwe. Hata hivyo, ofisi iligundua kwamba gari lilikwenda Nairobi na dereva hakupata kibali cha kusafiri nje ya nchi, ambacho kila mtumishi wa umma anayesafiri nje ya nchi lazima apate hicho kibali kutoka kwa katibu mkuu kiongozi. Hata hivyo, kwa kuwa utaratibu ama taratibu zilikuwa hazijakamilika, dereva aliambiwa alirejeshe gari hilo Tanzania na kuliegesha katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha hadi taratibu nyingine zitakapokamilika. Dereva yupo Dodoma anakamilisha taratibu ili ofisi iweze kumwombea kibali Ikulu, ndipo anaweza kurejea nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ni dhamira ya ofisi ya bunge kuendelea kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kufuata misingi na kanuni za utumishi wa umma na zile za bunge bila kuchanganya na siasa. Ofisi ya bunge inauhakikishia umma kuwa taratibu zikishakamilika, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ataendelea kuhudumiwa popote atakapokuwepo. Taarifa hii ya bunge imetolewa na kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, ofisi ya bunge ya Dodoma. Hii ni Millard Ayo Updates kupitia millardayo.com pamoja na Ayo TV. Hakikisha umebonyeza subscribe hapa YouTube na kubonyeza pia kengele utakayoiona kwenye skrini yako ili kupata notification ya kila habari mpya zinazopatikana au zinazowekwa na Millard Ayo na Ayo TV kwenye chaneli hii ya YouTube ya Millard Ayo.